Nimesikitishwa sana na tabia ya kukwepa kodi ambayo imeanza kushamiri katika maeneo mbalimbali. Baadhi ya watu wamekuwa wakitumia mbinu mbalimbali kukwepa kodi, ikiwemo kuwatumia wafanyabiashara wadogo wadogo kuwauzia bidhaa zao, kuacha kutumia mashine za kielektroniki na kutengeneza risiti feki ama kuandika risiti chini ya thamani halisi za bidhaa. Mtu anakuwa na duka lake kubwa, anachukua wafanyabiashara wadogo wadogo kama 10, kila siku asubuhi anawapa hizo bidhaa. Na kwa sababu tumetoa ruhusa ya wafanyabiashara wadogo wadogo machinga wafanye biashara kila mahali, sasa umekuwa ndio mchezo. Tabia ya namna hiyo inakosesha sana serikali mapato ambayo yangetumika kutekeleza miradi ya maendeleo kama huu wa maji. Hivyo basi, nawasihi sana wananchi tutambue umuhimu wa kulipa kodi, na niwaombe marafiki zangu wa machinga, msikubali kutumika kukwepa kodi. Msikubali kutumika kukwepa kodi. Serikali iliamua kuwaruhusu kuendelea kufanya shughuli zenu sehemu mbalimbali ili muweze kujipatia kipato. Sasa msitumie vibaya fursa mliopewa na serikali. Tunataka wamachinga wafanikiwe, mamalishe wafanikiwe. Lakini unapokwenda unachukua dukani bidhaa ya zaidi ya milioni 60, unakaa nayo pale, alafu mwenye duka anafunga duka lake, anasubiri jioni umletee pesa, na mwenye duka tajiri anakwepa kodi. Hapo tunaenda kubaya. Serikali isiyokusanya mapato ni serikali mfilisi. Kwa hiyo niwaombe sana sana sana, wafichueni watu wenye tabia hiyo ili wasiwaharibie. Natoa wito kwa TRA, mbali na kuchukua hatua kali kwa kwepa kodi, inafaa pia mtathmini sababu zinazowafanya watu kutafuta njia za kukwepa kodi. Wakati mwingine chanzo ni ninyi wenyewe TRA. Mnaweka viwango vikubwa mno ambavyo havilipiki. Una bidhaa tu au kaduka kadogo, kodi unaambiwa kubwa zaidi. Kwa hiyo mwenye duka au mwenye biashara yake anaamua kukwepa. Kwa hiyo TRA mliangalie hilo. Ni bora kuweka kiwango kidogo kidogo vyenye kulipika kuliko kuwa na viwango vikubwa ambao watu wachache ndio wanamudu kuvilipa. Na ndiyo maana kuna maeneo mengi TRA hamkusanyi. Ni kwa sababu mipango yenu imekuwa ya kizamani. Badala ya kujenga urafiki na walipa kodi, ninyi mnataka kujenga uadui na walipa kodi. Badala ya kukaa na kuzungumza nao, ninyi mnawapelekea polisi kuwashika. Sasa ni wasii TRA, ni wasii Wizara ya Fedha, hebu mkae mjenge mkakati wa kweli, fair play ya kodi mnazozikusanya, ili wananchi wanaotaka kwenda kulipa kodi waone ni fahari kwenda kulipa kodi badala ya kukimbia kulipa kodi. Toweni elimu na faida ya kulipa kodi kwa wananchi. Kweli kodi zingine za TRA zinaudhi kweli, na wako wengine wanakwenda kule, wanakwenda kuzungumza hapa kazi tu. Niliwatuma kukusanya za namna hiyo za dhuluma. Kandarasi ambaye amepewa kazi na akashindwa kutimiza wajibu wake, fukuza.
Kwa sababu anawachelewesha wananchi hawa kupata maji. Tumekopa pesa hizi ambazo baadaye tutakuja kuzilipa kwa ajili ya wananchi hawa wanyonge. Wameteseka mno. Wapo watu ambao tangu dunia ianze hawajawahi kuona maji ya bomba. Ni lazima tuwahudumie, na hilo ndio jukumu letu, na hilo ndio jukumu la serikali yangu.